Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa mara nyingine, katika siku nyingine, usiku mwingine, tumekutana tukijaribu kukumbushana yale mambo mbalimbali kabla hujalala uweze kuyafanyia kazi. Leo nina maneno au nina vitu vitatu takriban nataka nikufundishe wewe ndugu yangu uweze kuvijua na kuvifuatilia. Kitu cha kwanza, samahani. Samahani naituma moja kwa moja katika taasisi ya ndoa. Samahani, nisamehe, ni jambo ambalo linahitajika kuweza kufanyika. Kitu cha pili, asante. Asante. Asante ni kitu ambacho kinahitajika sana katika taasisi hii ya ndoa. Samahani, asante. Na kitu cha tatu, pole. Pole ni vitu vitatu ambavyo maneno madogo sana. Pole, asante, samahani ni maneno madogo lakini yenye thamani nzito katika ndoa. Malengo ya sisi kuoana, kuna malengo mengi ambayo yamezungumzwa na Uislamu, lakini malengo makuu matatu: mawaddatan wa rahma, na kuzaa kizazi. Nakuja Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tazawwajul waluda alwaduda, oweni wanawake alwaluda, wenye vizazi, alwaduda, wenye mapenzi, almawad, mapenzi eh? Lakini kule imekuja katika Qur'anul Karim kutuambia kwamba Mwenyezi Mungu ametuumba sisi kutokana na mwanamke mmoja na mwanaume mmoja, lakini akajalia kutuumbia sisi na wenye, yani mume akamuumbia mke na mke akamuumbia mume, ili wapatikane sakina, utulivu, litaskunu ilaiha. Lakini pia akasema wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, ameweka kati ya wanandoa hawa mawadda. Almawadd ni mapenzi na mahaba ya ndani zaidi, wa rahma na huruma. Hivi vitu tumeumbiwa, tumewekewa wanandoa, vipatikane huruma kwa mwenza wako, patikane mapenzi, mzae watoto waliokuwa wema. Ukiona katika taasisi ya ndoa hakuna mawadda, hakuna mapenzi, hakuna kuhurumiana, hakuna huruma, baba ametoka kazini amechoka, lakini anapoingia nyumbani mke ndio kwanza yuko sebuleni ana msalisali wake, jua hiyo ndoa tayari ishapoteza mwelekeo, kwa sababu ilitakiwa huruma, mama ainuke aende ampokee baba, amuingize ndani, amvue viatu, amtoe soksi, amuandalie sehemu ya kwenda kuoga, kama ni nyumba zenye maji umo kwa umo vizuri, kama ni maji ya nje ubebe ndoo kuweza kumpelekea mume wako chooni, bafuni. Huruma, kwa kuwa baba huyo amechoka. Wengine wana kazi ngumu wanaozifanya, ni wa makuli wanaobeba vitu vizito masokoni, wengineo ni makanika ameminyana na glisi mchana kutwa, wengineo ni wapiga picha kina Jumanne, wamekuwa kubeba makamera, amechoka, jikamera zito anaminyana nalo, amerudi nyumbani, anahitaji kuhurumiwa mtu huyu kwa mazito aliyoyafanya. Lakini ndio kwanza mke hata ashtuki, anaweza pia akamwambia sijakula, alikuwa nakusubiri ukatununulia chips. Yani huruma hii hakuna, hana huruma huyu na mumewe. Hapa tayari imeshaingia katika kwamba taasisi ya ndoa inayumba. Lakini pia vile vile mapenzi hayapo. Unapokuwa na mapenzi ya dhati kwa mtu unamuhurumia. Ndio pale unapokuja utamwambia babake pole na kazi, au mamake umetoka kazini pole, na wewe pia inakutoka pole kwa mkeo, pole mke wangu kuweza kunipikia chakula kitamu leo hii. Lakini pia kuweza kumwambia samahani pale ambapo mnakuwa mmekosana. Pole, samahani ni maneno ambayo, na asante ni maneno ambayo tumesema leo tujifunze. Umebebewa zawadi, ayuha alhabiba, wewe kipenzi na mumeo, badala ya kumwambia mume wangu asante, huna maneno mazuri tena. Waweza kumwambia weka hapo juu, wala hata kuonesha bashasha kwamba umeletewa kitu kizuri na mumeo, zawadi. Hivi kapita wangapi asiwanunulia dira, asiwanunulia vocha, wakati mwingine vocha ya simu, mke wangu nimekuletea vocha. Wanaume wengine wanajua mapenzi maskini, kwa sababu ni mabingwa wa kurai. Wanasema asiyejua kurai si mlezi wa mahaba. Kama hujui kurai mke si mlezi wa mahaba. Anakuletea vocha, unamwambia weka hapo au niingizie kwenye simu yangu, yani bila ya kuthamini ule mchango wa mwenzako aliyekuletea, wala asante kwenye kinywa chako.
Mkeo amejitahidi kila njia, leo ameona kupikia rosti ya nini, ameona kukatie mlenda wa bamia mzuri akutengenezee. Kuja pia maskini ya Mungu kumwambia mke wangu asante baada ya kula, hatuna. Badala yake ni chumvi tu uliyoiona imezidi siku ile au imepungua, itakuwa ndio mada mezani. Wanawake wa siku hizi hamjui kupika, hamjui nini, hivi ukufunzwa wewe mpaka untilie chumvi lote hili, hivi wewe ukufunzwa chakula kama unakula mate hivi. Yani maneno ambayo yanamtoa mtu katika, hata alikuwa kama ana mapenzi amekuandalia kitu anashuka. Samahani mume wangu pale ambapo unaona umekosea, samahani mke wangu pale ambapo unapoona ni jambo linatoa nyoka pangoni. Wallahi alazim, jaribu kuyatumia haya maneno, samahani, asante, pole. Ni maneno ambayo daima yatakuweza kukuamshia hamasa nzito. Na la nne, waweza ukaongezea hongera. Yani tuwe tuna mchezo wa kuappreciate, yani kukubali vile vitu vinavyofanywa na wenzetu. Yani hata kitu kidogo umeona tu leo kabadilisha kitanda, kilikuwa kimeelekea magharibi kielekea mashariki, onesha kwamba umejali, umefurahi. Ah, hongera mke wangu, mashallah, hongera, kitanda kimependeza mahala pake. Kama umeona kasoro, lakini hiki ungekirudisha hapa kwa sababu hapa kwenye dirisha jua linatupiga. Maneno mazuri yasiyokuwa na jeraha. Lakini ukiingia mwanamke mchawi, nimemwona mamako amekuja hapa, yawezekana tayari mshamwaga mwaga vitu, ndio maana kitanda leo kimegeuka ili silali kwa taarifa yako. Ah, leo mbona umepika chakula hiki? Ah, nimemwona shoga yako amekuja. Kula mwenyewe chakula chako, mimi siwezi kula chakula hiki ambacho yawezekana kimetiwa limbwata ndani yake. Ni maneno ambayo yanajeruhi. Samahani, asante, ongera, pole. Tujitahidi sana kwenye vinywa vyetu. Wakati mwingineo hata tunapokuwa na vitu vya kawaida, minasabati midogo tu, na haya maneno yakitumika sio tu kwa mkeo, wanandoa katika taasisi, hata mtoto nyumbani. Mtoto umemkosea, wakati mwingine umuoneshe wewe baba kuwa pia unakosea, ni mwanadamu. Nisamehe mwanangu, leo sikufikiria, samahani sana mwanangu. Wallahi mtoto anajenga hisia kuwa baba amemthamini kiasi gani. Mtoto ametoka shuleni, wewe uko nyumbani siku ile, pole mwanangu, njoo. Ah, pole, karibu mama, karibu baba, kuonesha kwamba unamjali. Wallahi daima mtoto atahitaji kwenda kutafawaka. Lakini watoto wetu tunawapokea na maneno makali. Ha, wewe mbwa usharudi? Yani mbwa anaingia mtoto anakutana na neno la kujeruhi, mbwa usharudi. Mbwa wewe, basi nisipokuambia kuvua uniform pia utovua. Pusi wewe, yani ni maneno ambayo yanajeruhi, mtoto ajisikii uhuru. Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka alikuwa akitaka kuzungumza na vijana kina Anas na wengineo wengi, kina Abdullahi, wale abadi la wadogo wale kina Abdullah bin Abbas na wengineo, akiwaekea mkono bilutfi wa rahma wa mahabba, ndipo anawaambia ya ghulam inni uallimuka kalimati, ewe kijana, nataka nikufundishe maneno, maneno mazuri ukiyasema mwanangu. Ihfadhillah yahfadhuka, muhifadhi Mwenyezi Mungu atakuhifadhi. Ihfadhillah tajidu tujahaka. Lakini wewe unapotaka kumfundisha mkeo, mumeo, mwanao na wanafamilia, maneno ya kwanza tunayoanza kumwambia ni maneno ya kumjeruhi. We mbuzi, njoo hapa leo, hiyo homework yako umefanya mbuzi. Manake kijimbuzi kidogo ni mbuzi mkubwa. Kama wewe ni baba umemuita hivyo, ina maana wewe ni beberu, jibuzi la kiume ndio unawekwa. Haya ni maneno ya kumjeruhi. Kwa hiyo mtoto anataka afanye homework yake, lakini kwa maneno yako ya kumjeruhi, wallahi unamuona mtoto ananyongea time ile ile ana raha. Lakini hebu njoo babangu, njoo mamangu, hebu njoo kaa. Ehe, leo umeandika nini shuleni? Maneno matamu yenye ladha yanayomvutia mtu, lakini mwishoni unampa hongera. Hongera, leo naona umepata 5, kesho zidisha juhudi upate 10 zote. Maneno yanapandisha hima na nafasi kubwa, lakini maneno yetu hatuna. Na ukimwona mtu anayatumia haya maneno habibi, habibi, walewe ana matlabi yake mara nyingi, yani mpenzi, hani, sweetheart, si kitu gani. Haya mengi yanatumika pale tunapokuwa na haja na wenza wetu. Yani mtu anataka akakatiwe dira la sikukuu au kanga, hapo ata sweetheart, oh habib, habib. Ukishamaliza bwana, ukishatoa hela za dira, habibu imeshakatika, huitwi tena habibu. Mtu amekuja anataka amsumbue mkewe, ampikie usiku, habibti ya habibati, ewe aziza, ewe. Maneno matamu, lakini kwa maana aziza, unajua mimi sijakula, kanipikie azizati. Yani maneno tunapohitajia mathlab yetu, tusiwe katika hali hii.
Tujaribuni kubadilika. Samahani, ambayo ni nisamehe, samahani, lakini vile vile pole, lakini vile vile hongera. Haya ni maneno yawe yanapita kwenye ndimi yetu. Popote tunapoyatumia haya maneno yana thamani kubwa. Jaribisha wewe, gombana na mtu alafu mwambie samahani ndugu yangu. Au mtu ametaka kudondoka mwambie pole. Au umemwona ametoka safari, pole kwa uchovu wa safari. Unaona kama vile kuna kitu umemshushia. Lakini wengine nao ukiambiwa hivi basi itikia vizuri. Maana kuna mwingine unamwambia maneno haya na kujibu neno hilo. Pole bana, kwambia pole yaponyesha, hospitali ingejengwa. Yani subhanallah. Haya ni maneno ya kutia na moyo. Haya mbona nawe akasirika kiasi hiki, kuonesha kwamba yani haya maneno yote hayana thamani. Ndugu yangu, jua kwamba haya yote twayasema katika kuelekezana katika mema. Tukutane katika kipindi kijacho. Wa ila liqa.